Leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya designing ya modern kitchen. Kama unavyoona hii eneo hapa hii ni sitting room na pale kuna kitanda. Kwa hiyo tunataka tubadilishe hizi point hapa, tunaweka jiko la kisasa kabisa. Kwa hiyo kama unavyoona tumefanya mark hapa, kutakuwa na friji, kutakuwa na jiko, kutakuwa na sehemu ya kufulia nguo. Kwa hiyo hii ni kabati, kwa hiyo tunatoa vitu vyote then tunafanya designing zetu. Tunaendelea na kazi yetu hii ya renovation hapa. Kama unakumbuka za mwanzo kulikuwa na taa za zamani na kabati hapa, kwa hiyo tumeondoa na tumeshafanya marekebisho kwa ajili ya kuweka jiko. Kwa hiyo point tulizoweka hapa tutaweka hapa kutakuwa na friji, hapa kutakuwa na mashine ya kufua na hapa kutakuwa na jiko. Kwa hiyo tumeshafanya marekebisho na hizi pointi za umeme. Hii hapa, hii ni pointi ya waya wa gesi, kwa maana jiko tunaloweka litakuwa na option mbili, unaweza kutumia umeme pia gesi. Kwa hiyo pipe yake tumepitisha hapo inakwenda kutokea nje. Kwa hiyo mtungi wa gesi ule tunauweka nje. Kazi yetu ya renovation ya jiko na bafu inaendelea, kwa maana kwamba sasa tunakaribia mwishoni. Hapa sasa ni kazi ya finishing inaendelea. Kama unakumbuka wakati tunajenga hizi stendi tuliplani kwamba hapa itakuwa jiko na tumesha refix tayari. Sehemu ya hapa itakuwa ni kwa ajili ya washing machine na hapa ni kwa ajili ya friji. Hii hapa ni sehemu ya kitchen sink kwa maana ya mtu kuja kuosha vyombo. Sasa kazi yetu sasa leo tunachoendelea nacho hapa ni kwa ajili ya skimming, kwa maana kwamba tunabadilisha muonekano wote wa hiki chumba ili kuwa na muonekano wa kisasa zaidi tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo jiko letu ndio liko namna hii hapa. Hii ni jiko ambalo lina option mbili, unaweza ukatumia umeme lakini pia unaweza ukatumia gesi. Kwa hiyo pipe yake tumeshaiweka na iko nje. Ya, leo ni siku ambayo nataka nikuoneshe kazi yetu ya jiko kuonesha kwamba imekamilika. Kama unakumbuka hapa mara ya kwanza palikuwa wazi tu na hapa kulikuwa na mlango na pale kulikuwa na kabati kubwa hii ambayo ilikuwa ya kuhifadhi nguo. Kwa hiyo sasa sisi tumebadilisha na hapa tumeziba mlango, lakini hapa tumetengeneza jiko. Ni simple tu kitchen, lakini kama unavyoona inakuwa inakuvutia kabisa.
Umeme, lakini pia unaweza ukatumia nani hiyo gesi. Kwa hiyo kuna plate hizo, ziko plate nne, kwa hiyo unachagua wewe mwenyewe unavyotaka. Kama umeme hakuna, maana gesi inafanya kazi. Na hapa hii sehemu ya wazi hapa ni kwa ajili ya sehemu ya mashine ya kufua. Kwa hiyo tumeshamaliza, kwa kinachobaki sasa ni kuja kuifix tu mashine ikae hapo. Na hii sehemu ya hapa ya wazi ni sehemu ambayo inakaa friji. Kwa hiyo switch yake ya friji iko pale, kwa hiyo tutakuja tunaifix. Kwa hiyo sehemu zote ziko wazi, ni kuna vitu tunaweka kwa maana ya mashine ya kufua na hapa ni friji. Na hii kabati hapa unaweza kuweka tu vitu vidogo vidogo huku ndani. Kwa hiyo tumeifix, ni kadogo tu lakini kanatosha kuweka vitu jikoni. Na hii ndio sinki yetu. Sinki yetu imeshakamilika. Kwa hiyo maji yanatoka kama unavyoona, maji yana pressure tu nzuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia tu bila wasiwasi wowote. Hiyo hapo maji yanakuwa yanatoka sasa, yanaenda nje kwenye shimo la maji taka. Ya, kwa hiyo hii ndio kazi yetu ya jiko niliyotaka nikuoneshe. Kwa hiyo kama unakumbuka, kama nilivyosema mwanzo, hapa palikuwa wazi kabisa. Kwa hiyo tumebadilisha, tumejenga stendi, tumeweka mako kama unavyoona, tumeweka drawer ambazo kama hii hapa. Nikuoneshe. Inafunguka hapo, unaweza kitu chochote kwenye drawer yako. Nyingine hii hapa inafunguka bila shida yoyote kama unavyoona hii. So hiyo ndio kazi yetu tunayofanya. Kwa hiyo kama una jiko la zamani au kama una bafu la zamani na ungependa ulifanyie renovation liwe na muonekano wa kisasa, basi karibu Justice Pipes Limited. Sisi tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam, lakini pia tuko Kibaha picha ya ndege. Unaweza kutafuta kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram tunatumia Justice Pipes Limited na kwenye YouTube channel yetu tunatumia Justice Pipes Limited. Karibu, tunakudesignia kitu kizuri ambacho wewe mwenyewe kitakufurahia, utakifurahia. Usikatie tamaa nyumba yako kama imechoka, imekuwa ni ya muda mrefu, usikatie tamaa. Tunaweza kuihuisha na kuwa ni ya kisasa zaidi. Kama unavyoona hii sehemu yako tuliyoifanyia na imekuwa na muonekano